نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة الكرام، tuko katika Ijumaa ya mwezi wa Shaaban, tukiwa tumekaribia nusu ya mwezi huu ambao ni mwezi wa kukaribisha mwezi unaofuata wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ulio na uzito, ulio na cheo, ulio na shani kubwa kwa Waislamu, kutokamana na yale ambayo Allah Azza wa Jalla amewaeleza Waislamu kuhusu mwezi huo wa Ramadhan. Ilikuwa tuzungumze katika khutba ya Ijumaa ya leo mambo yanayohusu istiqbal shahri Ramadhan, namna gani as-salafu salih walivyokuwa wakijiandaa katika kupokea mwezi wa Ramadhan, na namna gani walikuwa wakijitayarisha ili kumpokea mgeni huyu adhimu, mgeni aliye na shani kubwa, mgeni aliye na uzito mkubwa ambao unaweza ukabadilisha maisha ya Muislamu, unaweza ukabadilisha sera ya Muislamu kwa ajili ya mwezi huu ambao Allah Azza wa Jalla ameweka ndani yake siri kubwa na mambo makubwa yanayohusu dini yake na maisha yake. Walakin kuna mambo ambayo ni muhimu kadhalika kuzungumzwa katika mwezi huu wa Shaaban kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Mwezi huu wa Shaaban wenyewe kadhalika pia una umuhimu wake kwa sababu ya yale yaliyokuja katika baadhi ya mafundisho ya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na kwa kuwa yale yanayohusu mwezi wa Shaaban nayo kadhalika ni mengi, hayawezi kutoshea katika khutba ya Ijumaa moja. Tumeonelea kwamba ni vizuri katika khutba ya Ijumaa ya leo kuzungumzia sehemu moja au mbili ambayo inahusu mwezi huu wa Shaaban. Lakini kabla ya hapo ni vizuri Waislamu tukumbushane tarikhi na tuifahamu tarikhi yetu sisi Waislamu, tarikhi ambayo leo wanaopinga Uislamu kwa dhahiri na kwa siri wanajaribu kutumia kila mbinu na namna ya kujaribu kuifuta tarikhi hii iondoke katika fahamu za Waislamu.
Mambo mengi leo ya Waislamu yamesahaulika katika tarehe yao. Vijana wa Kiislamu leo wengi wao hawafahamu tarehe ya Uislamu, bali hawafahamu hata sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha kufahamu tarehe yenyewe ya Uislamu baada ya kufariki Mtume, tarehe ya Khulafa ar-Rashidun, tarehe ya masahaba waliokuja baada yao, tarehe ya al-umam zilizokuja baada ya ukhalifa, al-dawla al-Umawiyya wa dawla al-Abbasiyya na dawla zilizofuata baada ya dola hizo. Haya ni mambo makubwa katika tarikh, ni mambo muhimu katika sera ya Mtume. Yametokea mengi ambayo leo kutokamana na mabadiliko ya anga na mazingira na namna ya vile ulimwengu unavyopelekwa na wasiokuwa Waislamu, mengi yakafutwa na mengi katika tarehe yameondolewa au kuna majaribio ya kujaribu kuharibu au kubadilisha. Ndio unakuta leo vijana wa Kiislamu wameyasahau. Kwa masikitiko utaona vijana wa Kiislamu au hata watu wazima mambo ya sera na mambo ya tarehe hayafahamu, lakini mambo ya tarehe isiyokuwa ya Kiislamu, mambo mengine ya upuzi yasiyokuwa na maana kama mipira na wachezaji na waimbaji na ahlul fujuri na ahlul fisqi, Waislamu wanawajua, kuanzia wachezaji wa timu za mpira mpaka waimbaji, mpaka nyimbo zao, mpaka stori zao na tarehe zao na historia zao, zote zinajulikana na Waislamu, ili hali Muislamu huyo hamfahamu vizuri mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, licha ya kufahamu masahaba. Nasema haya ndugu zangu Waislamu kwa sababu leo katika Shaabani ni tarehe 13. Ukimuuliza Muislamu leo kwa haraka haraka katika mwezi wa Shaabani tarehe 13 inakukumbusha nini katika tarehe yako? Si rahisi kupata jawabu. Lakini katika siku kama ya leo katika tarehe ya Uislamu mnamo mwaka wa 15 Hijiria tarehe 13 Shaaban kulitokea tukio kubwa sana katika tarehe ya Uislamu. Tukio lenyewe katika khilafa la ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kulizuka au kulipiganwa tukio la ghazwa au maarakatu al-Qadisiyya. Maaraka ya Qadisiyya ni mapambano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mapambano makali, mapambano ambayo yalikuwa ni miongoni mwa mapambano makuu na makubwa katika tarehe ya Uislamu baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Majeshi ya Waislamu yakatoka kwa amri ya Umar ibn al-Khattab akiwa ni khalifa, chini ya uongozi wa kamanda Saad ibn Abi Waqqas. Huyu Saad akiwa ndiyo kiongozi wa jeshi la Waislamu, na yeye kadhalika akaeka kiongozi wa kila kikosi cha Waislamu. Wanakwenda kupambana na Al-Furus wakiongozwa na Rustam. Mapambano yalipiganwa makubwa, yanajulikana katika tarikh. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya tano, mpaka mwisho wa vita wakaanguka Waislamu shuhada fi sabilillah, zaidi ya Waislamu wapambanaji wapiganaji 8,000. Na kule katika daula la Furus wakaanguka kufar wanaozidi 50,000. Nusra ikatangazwa kwamba ni ya Waislamu. Allahu akbar. Allahumma ya munzil alkitab wa ya mujri sahab wa ya hazim alahzab ihzim ahzab albatil ya rabbal alamin. Allah azza wa jalla kwa amri yake na kwa nusra yake akaangamiza jeshi la Furus, likaangamizwa na jeshi la Waislamu ambalo kama inavyojulikana kwa kawaida linakuwa ni kidogo kuliko jeshi la wasiokuwa Waislamu. Lakini waumini wanapopigana hawapigani kwa idadi, hawapigani kwa silaha, hawapigani kwa ujuzi wala kwa ufundi wa kivita, bali wanapigana kwa iman, Na wanapigana kwa kuitakidi ya kwamba nusra ni ya Allah azza wa jalla. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'a sabirin. Hiyo ndio kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Baada ya kutaja utangulizi huu, tunakwenda katika mada ambayo tumeipangia katika khutba ya Ijumaa ya leo. Na mada yenyewe ingawa ni mada pana, tutajaribu kuileta kwa mukhtasari ili ipate kuingia katika dakika hizi chache tulizonazo. Ni kwamba baada ya siku moja au mbili tunaingia katika siku inayojulikana kwa Waislamu kwa jina An-Nisfu min Shaaban, nusu ya Shaaban. Siku hii ndugu zangu Waislamu ni siku ambayo Waislamu wengi kwa jumla wanaitambua, na Waislamu wanafahamu kwamba siku hii imekuja katika baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukaweko na mgawanyiko wa Waislamu, kundi ambalo linaitakidi ya kwamba siku hii ni siku adhimu na usiku wake ni usiku adhimu, na mna ibada fulani au ibada maalum au ibada mahsusi ambazo zinatakiwa kufanywa katika usiku wa siku ya 15 na katika mchana wake. Na kundi la pili linaamini kwamba siku hii ingawa imekuja katika baadhi ya mafundisho ya mtume wetu na mwalimu wetu na imamu wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, lakini pana utata ambao utata wenyewe umewapelekea kundi hili kuitakidi ya kwamba hamna ibada maalum wala hamna kitu chochote mahsus ambacho kinatakiwa kutendwa katika usiku huo au mchana wake. Katika dakika hizi chache ndugu zanguni, nawaomba muwe na makini ili tupite katika safari hii tuangalie maneno haya yanatupeleka wapi. Miongoni mwa yale yaliyokuja katika sunna ni kubainisha ya kwamba kuna fadhail, kuna mambo bora, mambo mema ambayo yamekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotakiwa kufanywa katika usiku au mchana wa siku ya 15 Shaaban, inayojulikana kwa Waislamu an-nisfu min Shaaban. Miongoni mwa fadhail ni kwamba imekuja kuwa usiku wa siku ya 15 inatakiwa uhuishwe usiku ule na Waislamu. Hiyo ni fadhila ya kwanza ambayo imekuja katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile hadithi iliyopita kupitia kwa sahaba Kardus ibn Amr radhiyallahu anhu, kwa kauli ya kwamba yeye alikuwa ni sahaba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahya laylatan nisfi min Sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutu alqulub, yule atakayeuhuisha usiku wa siku ya 15 ya mwezi wa Shaabani, moyo wake hautakufa siku kutakapokufa mioyo. Lakini tatizo ni kwamba hadithi hii kwa kauli na itifaki ya wanazuoni wakaguzi wa hadithi wamesema kwa kauli moja kwamba hadithi hii la yasihhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyonena mwanachuoni Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Ilalu Al-Mutanahia. Naye mwanachuoni Al-Imam Al-Mundhiri baada ya kuitaja hadithi hii katika At-Targhib wa Tarhib akasema la yahtamilu au la yatatarraqu ilayhi ihtimalu at-tashih Au at-tahsin. Hadithi hii haielekei kuwa ni hasani wala kuwa ni hadithi sahihi. Maana yake ni kwamba hadithi hii moja kwa moja ni dhaifu. Fadhila nyingine iliyokuja katika nisfu ya Shaaban ni kule kuitakidi ya kwamba siku ya Shaabani usiku wake watu wanatakiwa kusimama kuswali na mchana wake watu wanatakiwa kufunga. Haya yamekuja katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Ibn Majah na iliyopokewa na Imam Ahmad ibn Hanbali fi al-Musnad na wengineo. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha kana lailatu an-nisfi min Sha'ban, inapokuwa usiku ya nusu ya Sha'ban, yanzilu Allah ta'ala lighurubi ash-shamsi ila sama'i ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu aliyetukuka, hushuka wakati wa magharibi, hushuka chini mpaka akafika katika mbingu ya kwanza inayofunika dunia. Akishakuwa hapo Allah azza wa jalla hulingania waja wake kwa kusema ala mustaghfirun faaghfir lah, je, pana ambaye anayeomba msamaha nimsamehe? Ala mustarziqun faarzuqah, je, yuko anayeomba riziki nimpe? Ala mubtala fauafia, je, yuko aliye mgonjwa, aliye na matatizo, aliye na balaa, aliye na mitihani, nimuondolee mitihani yake? Ala kadha ala kadha, je, yuko anayeomba hili au anayeomba lile? Ila an yatlu al-fajr au ila tulu'i al-fajr, mpaka alfajiri ichomoze au alfajiri iingie. Nayo hadithi hii ndugu zanguni Waislaam, wanazuoni wakaguzi wa ilmu ya hadithi kama Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Lataiful Ma'arif akabainisha wazi wazi na kinaga ubaga kwamba hadithi hii la yasihu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni dhaifu. Kadhalika mwanachuoni Al-Hafidh Al-Iraqi katika kitabu chake Ikhraju au Takhriju Ihya'i Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali, kadhalika akaeleza kwamba hadithi hii la yasihu an nabii sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa fadhila kadhalika zilizokuja fi lailati au fi yawm an-nisf min Sha'ban ni fadhila ya kusamehewa Waislamu madhambi yao. Hayo yamekuja au yamepokewa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia kwa sahaba Muadh ibn Jabal, na kadhalika sahaba Abu Musa al-Ash'ari, na kadhalika Abu Huraira, na kadhalika Abu Bakar radhiyallahu anhum jami'an, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema inapokuwa siku ya an-nisf min Sha'ban yaghfiru Allahu li jami'i khalqi, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe waja wake wote, ila limushrikin, isipokuwa miongoni mwa waja wake ambao atakuwa ni mushrik au mushahin, au yule aliye na shahna, yule aliye na matatizo ya kibinafsi, yule ambaye moyo wake na moyo wa Muislamu mwenziwe umegongana, yule ambaye hazungumzi na nduguye Muislamu, nduguye Muislamu mwenziwe, walioteta, waliogombana. Sasa ni kama ni miongoni mwa ndugu, kama ni marafiki na ashab, kama ni majirani, kama ni mtu na mkewe, kama ni mtu na mwanawe, hawa wote wanaingia katika mushahin, watu walioteta na waliogombana. Kama tunavyojua leo kibinadamu, mambo hupita ya kibinadamu, mambo ya kimali, ya kibiashara, mambo ya kidunia, mambo ya mirathi na mengineo na mengineo. Na wanawake pia hupita katikati ya waume wawili wakazozana. Wasiwe Waislamu wale waliogombana ni wenye kufanya bidii kujaribu kusuluhisha, Ili warudi wazungumze kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anabaki kumpa mwenziwe mgongo. Kila mmoja amebaki amesimama na msimamo wake kwamba sizungumzi na fulani, na yule naye husema nami sizungumzi naye. Mpaka lini? Haijulikani. Ndipo pale ghafla wamuona Muislamu wasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha kabla ya kuswaliwa jeneza lake liko pale mbele msikitini, ndipo pale tumsikia imamu amesimama awaambia Waislamu, basi Muislamu, ndugu zangu Waislamu, kama kumetokea jambo, kama kumetokea kitu na ndugu yetu huyu aliyoko hapa, tusameheane. Wewe uliye hai ushamsamehe, sasa yeye ambaye amefariki atakusamehe vipi? Swali liko hapo. Swali ni hili ambalo sisi tunaposikia maneno haya katika salatul janaza, labda wewe hujawahi kumuuliza yule imamu aliyezungumza maneno haya, lakini tafuta wasaa siku moja ukamuuliza yule imamu, mimi ikiwa nishamsamehe, yeye ikiwa ndiye aliyenikosea na shafariki, atanisamehe vipi? Muulize imamu anayesema tusameheane swala hili. Na nazungumza hivi ikhwani, nazungumza hivi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mambo haya yanapita katika maisha yetu sana. Watu huko sana. Sababu zingine ni za msingi, sababu zingine ni za upuzi, sababu zingine hazina msingi, ni za kijinga. Hata mtoto mdogo lao ataisikia ile sababu atacheka, lakini watu wazima uteta. Halafu leo mmoja huenda mbele ya haki, kule mbele haijulikani hesabu itakuwaje. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi kwamba amali zinapandishwa katika siku ya Al-Khamis. Katika riwaya nyingine ya Muslim, yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, isipokuwa wale waislamu wawili walio na utesi baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa amri akawaambia malaika, anziru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda hawa wawili walioteta, amali zao musizipandishe mpaka wasikizane. Sasa swali, ikiwa Muislamu utakuwa na makini ya kujiuliza, ikiwa amali zako hazipandishwi zinakwenda wapi? Ikiwa amali zako hazipandishwi na malaika ziandikwe kwamba umezifanya, umezitekeleza, umeswali, umefunga, umetoa sadaka, umesoma Qur'ani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waacheni hao wawili mpaka wasikizane, sasa ile waacheni amali zako wakati ule zinakwenda wapi? Na mpaka sasa hivi ikiwa hazijapanda ziko wapi? Na pengine kule katika kuteta labda kuna qati'ur rahimi pale, kuna aliyekata kizazi, maana huenda ikawa ni baba na mwanawe, maana huenda ikawa ni ndugu na nduguye, maana huenda ikawa ni mtu na jamaa yake aliye wa karibu. Wa halumma jarra. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة، baada ya jaula hii ambayo tumepita kwa haraka haraka katika masail na fadhaili zilizokuja katika nisfu ya Shaaban, usiku wake na mchana wake na mengineo ambayo hatukuyataja kwa sababu ya wakati, kama kule kuitakidi ya kwamba siku hiyo au usiku huo ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake huteremsha riziki na ndani yake hufanya mambo mengine makubwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha iliyopokewa na Imam al-Bazzar na wengineo ambao wanazuoni wa ilmu ya hadith biittifaqi, akiwemo al-Baihaqi naye kadhalika, ambaye alipokea hadithi hiyo katika kitabu ad-Da'awat al-Kabir, Naye akasema pia hadithi hiyo ndani yake kuna majahil, wale wasiojulikana katika isnadi, inayopelekea kwamba isnadi hiyo kuwa ni dhaifu, ingawa mwenyewe amesema kwamba kuna uwezekano wa tashihu al-isnad bi jam'i turuq. Kwa mukhtasari, khulasa ambayo tunamalizia nayo khutba ya leo ikhwan, ni kwamba kama hivi mlivyosikia hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nisfu ya Shaaban, usiku wake au mchana wake, ni hadithi ambazo zimekuja kwa sura mbili. Sura ya kwanza, hadithi ambazo ittafaqat kalimatul muhaddithina ala tad'ifiha, hadithi ambazo neno la wanazuoni wa hadithi limesimama kwa itifaki ya kwamba hazisihi, kama zile fadhila ya kugawanywa kwa riziki, kama fadhila ya kusimama usiku wake na kufunga mchana wake na kuhuisha usiku wake. Hadhihi bittifaq la tasihhu asaniduha. Sura ya pili ni hadithi ambazo ndani yake wanazuoni wamekhtalifiana kutokamana na vipimo vya kielimu vinavyojulikana katika hadithi, kwa sababu miongoni mwa vipimo vya hadithi, wale wanaofahamu ilmu ya hadithi, wakati mwingine huenda akatokea mpokezi rawi wa hadithi ambaye rawi huyo wanazuoni wakakhtalifiana kuhusu kuweko kwake katika isnadi ya hadithi. Je, akiweko hadithi inaanguka ama inasimama? Sasa baadhi yao wale wanaosema kwamba hadithi inasimama, hasa ukizingatia kwamba hadithi hiyo imekuja katika riwaya zingine nyingi, kwa hivyo ukichukua zile riwaya nyingi ukizijumlisha pamoja, hadithi inasimama, inakuwa hasan, na hiyo inakuwa hasanun bishawahidihi au bijamii turuqihi, wanasema hadithi hiyo ni hasani au sahihun li ghairi. Huo ni msimamo wa kwanza. Na msimamo mwingine ni kwamba yule mpokezi akiwekwa hadithi hiyo inaanguka namna itakavyokuwa hali, kwa hivyo hadithi inabaki pale pale kwamba ni dhaifu. Na huo ni msimamo wa pili. Na msimamo huu wa kwanza na wa pili unahusu hadithi hii tuliyoizungumza ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi ya Muadh ibn Jabal, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari au hadithi ya Abu Huraira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa samehe waja wake katika siku ya nisfu ya Shaaban, isipokuwa yule mushrikina au yule aliye na utesi na ndugu ya Muislamu. Itakavyokuwa hali, iwe hadithi ni hasan au iwe hadithi imeanguka, dhaifun la yasluhu lilihtijaj, haiwezi kuwa imesimama kwa kutoa hoja, namna itakavyokuwa hali. Jambo ambalo Waislamu ni lazima tulifahamu, ni muhimu tulielewe, iwe hadithi hii imesihi au haijasihi, ni kwamba kwa ittifaq na ijma'i ya wanazuoni wote duniani ni kwamba Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi yeye mwenyewe na sahaba zake hakuna hata moja iliyopokelewa katika mafundisho kwamba walitekeleza ibada katika usiku au mchana wa nisfu ya Shaaban. Hilo ndilo ambalo tunatakiwa tutoke nalo katika khutba ya leo ya Ijumaa ya leo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ingawa amezungumza katika hadithi iliyo na ikhtilaf kuhusu siha, kuhusu fadhila yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa samehe waja isipokuwa mushrikina au mushahid. Maa hadha al-ikhtilaf hatujaambiwa katika hadithi yote iliyo sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe ametekeleza ibada fulani katika siku hiyo au siku wake. Hili suala au tamko hili ni tamko zito sana ndugu zangu wa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi ndiye kielelezo chetu. Tunapoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia Wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ulio bora, uongofu ulio wasawa, ulio imara ni uongofu wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndiye aliyetamka kwa mdomo wake katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha kwa kusema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, anayetekeleza amali isiyosimama juu ya amri yetu na mafundisho yetu, amali hiyo huregeshwa, awe yule aliyefanya amali hiyo awe atakayekuwa. Akatuambia kielelezo chetu ni alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha binawajidh. Sasa yupi katika makhalifa, yupi katika masahaba aliyetufundisha haya kwamba kuna swala inayoswaliwa usiku, kuna kufunga nisfu min Shaaban? Jawabu utapewa ni kwamba hamna, bi ijma'. Hakuna aliye na ujasiri wa kusema kwamba iko, hakuna aliye na ujasiri. Iliyobaki ni pengine yule mtetezi wa maneno haya ni kusimama kwa kusema kwamba haya mambo yalifanywa na baadhi ya tabiina. Sasa swali ni kwamba tabiina ndiyo kielelezo cha Waislamu, hasa tukizingatia ya kwamba tabiina hao wawe ni wawili au wawe ni watatu, wanajulikana, wametajwa na Ibn Rajab katika Lataiful Ma'arif, wale waliozusha ibada katika siku ya nisfu ya Shaaban. Hao tabiina, ukiongezea ya kwamba walitokea tabiina wakati wao wengi ambao waliposikia kwamba wamefanya haya wakayapinga, wakasema la, mambo haya hamna, hatujasomeshwa hivi na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, maana wao ndio walimu wetu, na mwalimu wetu ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunawaombea wale wagonjwa, Allah azza wa jalla awape afya na awape shifa, na wale waliofariki miongoni mwetu Allah subhanahu wa ta'ala warahemu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe ushindi na atupe nusra kuitetea dini yake, na tusimame na dini yake imara, atupe mapenzi na atupe umoja, tuweze kuifunga mwezi wa Ramadhani insha Allah taala bisihatin wa afia, tukiwa ni waislamu umma moja na tukiwa ni waislamu wenye kupendana. Wa hadha walillahi walhamdulillahi rabbil alamin.